Kuweza kurusha maneno ya kiongozi ambayo ameyasema. Naomba leo kwenye mkutano huu msitoe neno, mkarushe yote ninayoyazungumza ili umma wa Tanzania uweze kujua nini Chama cha Mapinduzi tunafanya, lakini na udhalimu wa Chadema jinsi walivyokuwa wametufanyia. Lakini tahadhari yangu ya pili nilisema pale Custom, narudia tena, naomba jeshi la polisi, ninapoyazungumza haya, madiwani wangu wanapaswa walindwe 100%. Nahitaji usalama kwa madiwani wangu wote, kwa sababu wanawahabarisha wana Tunduma mambo mema ambayo wameyafanya na mambo maovu aliyoyafanya Mwakajoka na timu yake. Kwa hiyo ninaomba usalama na madiwani wangu wawe salama, Mlimba niwe salama, kwa sababu tunasema mambo ambayo ni uhai wa mwana Tunduma. Nayasema haya kwa sababu nakumbuka 2017 nilisema Chadema ni wezi. Nilipotamka neno hili kwenye mtandao, diwani mmoja wa chama kile kipindi hicho aliyekuwa anaongoza jimbo moja kuelekea Sumbawanga akarusha kwenye mtandao, yajao yanafurahisha, nyumba yangu ikaenda kuwaka moto usiku huo huo. Sasa natoa tahadhari, tunachokisema ni maslahi ya wanatunduma wote. Ndugu zangu wanatunduma, mpaka leo nazungumza na ninyi, kuna mambo mengi tumeyafanya, lakini kuna baadhi ya mambo naomba nitaje mbele yenu. Mji wa Tunduma, wafanyabiashara wengi mlipeleka kilio chenu kwa madiwani hawa kwamba tunahitaji kuwa na gari la zimamoto. Sasa kitendawili hicho madiwani hawa tayari wameshanunua gari la zimamoto la mji wa Tunduma. Tegemeeni kuanzia mwezi wa 9 hiyo gari itatinga ndani ya mji wenu wa Tunduma. Tumenunua gari hilo kwa mapato ya ndani, mapato ambayo wanasimamia madiwani kwenye makusanyo na matumizi hayo. Madiwani hawa wamefanya kazi njema kwa ajili ya mji wetu wa Tunduma. Lakini madiwani hawa wamekwenda kuidhinisha pesa nyingine ya kuweza kununua gari la maji taka, nalo pia ndani ya mwaka huu tunaoanza tarehe 1 mwezi wa 7, gari la maji taka la halmashauri yenu ya mji wa Tunduma linatinga hapa Tunduma, kwa sababu madiwani hawa wamefanya maamuzi. Lakini madiwani hawa wameletewa ajenda moja nzuri sana, wameinyang'anya huku walikoitoa, kwamba bandari haiwezi kujengwa mbali kwa sababu ukomo wa taifa letu kwa mipaka yetu ni Tunduma kwa nchi za kusini mwa Afrika. Mwisho wa siku wametenga bajeti yao ya kununua ardhi ya mji wa ndani ya mji wa Tunduma ekari 4,800 ambazo tunakwenda kununua pale Pemba ili tujenge bandari kavu. Nini maslahi yake? Mwisho wa siku tunakuja kuongeza mzunguko wa pesa ndani ya mji wenu wa Tunduma. Lakini pia madiwani hawa wamefanya kazi moja kubwa sana, na leo naomba niwachekeshe. Wameamua kwa kauli moja na ninyi wananchi kwamba tujenge soko la Kobesa la ghorofa nyuma.
Ya kanisa letu la Moravian hapa. Tayari mkataba tumesha saini, tuko ndani ya ujenzi kwa kipindi cha miezi 8. Baraza hili limefanya maamuzi. Mwakajoka amesema hakuna haja, mlimsikiliza kwenye vyombo vya habari, redio ile ya NLC pale Majengo, amesema kwamba hakuna kujenga soko hapa, badala yake tuende tukajenga upande wa Zambia. Mwakajoka ameyazungumza hayo kwenye vyombo vya habari. Naomba nisikilize mambo ambayo anayozungumza ni maslahi ambayo waheshimiwa madiwani wamefikiria walete maendeleo kwenu ninyi wenyewe wana Tunduma. Kwa hiyo sasa niwaombe hawa jamaa wana vituko kweli kweli, naomba mnisikilize. Madiwani hawa ambao mnawaona wameingia 2020 pale halmashauri, wameenda wameikuta bajeti yenu iko shilingi bilioni 4.9, bajeti ambayo walipanga kukusanya na kutumia. Lakini madiwani hawa chini ya ushauri wa Mheshimiwa Silinde, chini ya ushauri wa Chama cha Mapinduzi, wakasema tuna uwezo wa kukusanya pesa nyingi zaidi ya hizo. Kwa vyanzo hivyo hivyo 35, mwisho wa siku madiwani hawa mpaka napoongea na ninyi wamesimamia pesa zenu, wanakusanya shilingi bilioni 13. Jambo ambalo najiuliza Mlimba, ambalo nimeona nipande kwenye jukwaa hili, wewe Mtanzania mwenzangu, mwana Tunduma mwenzangu, tukae hapa tujiulize kwa pamoja kwamba kama wao walikusanya bilioni 4.9 na hawa wamekusanya bilioni 13 kwa vyanzo vile vile 35 ambavyo vipo ndani ya mji wa Tunduma, najiuliza, je, hawa wamefanikiwaje? Nimeyasema haya kwenye mikutano yangu. Mwakajoka ameenda kwenye redio moja, anasema sisi tumekusanya hela nyingi zaidi kwa sababu gharama ya maisha imeongezeka. Swali ambalo najiuliza, madiwani hawa wamekaa ndani ya kipindi cha miaka 2.5, wamekuta bajeti bilioni 4.9, yeye wamekuta bajeti bilioni 4.9, lakini mpaka sasa hivi wanakusanya bilioni 13. Je, ndani ya kipindi cha miaka 2.5 maisha yamepanda kiasi hicho mpaka kutoka mtaji wa bilioni 4.9 na sasa wao wamepoteza shilingi bilioni 13. Inawezekana kweli? Kwa hiyo hapo naomba tuelewane, wana Tunduma, ni wazi kabisa hawa jamaa walikuwa ni wezi kweli kweli. Na wizi wao wamefanya vipi? Mara ya kwanza walikuwa wanakusanya mapato yenu ya mji wa Tunduma kwa kutumia mawakala. Sasa hivi tunatumia vibarua. Mawakala hao ambao wanakusanya mapato hayo waligawana wao wenyewe. Sikiliza, alikuwepo ndugu yangu mmoja anaitwa Isakwisa Lupembe, sasa hivi ndiye mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Songwe. Yeye Isakwisa Lupembe ndiye aliyekuwa na zabuni za kukusanya mapato ndani ya mji wa Tunduma. Zabuni ya kwanza ya Isakwisa Lupembe ilikuwa inaitwa Lusungo Investment. Zabuni ya pili ilikuwa inaitwa Mwanang'onda Investment. Zabuni ya tatu ilikuwa inaitwa Isanje Investment. Isanje hii ndio iliyokuwa inakusanya ushuru wa samaki na dagaa. Lakini pia hii kampuni nyingine ya Lusungo Investment ndio ilikuwa inakusanya kwenye chanzo cha mahindi. Vyanzo hivi vizuri kabisa, vyanzo vinono vya kukusanya mapato haya Yote waligawana wao wenyewe. Sikiliza, kwenye chanzo kimoja hiki cha Rusungu Investment tumekwenda kukuta pale kinakusanya shilingi milioni 600, lakini baraza ile madiwani mpaka sasa hivi leo hii naongea na ninyi, kwenye chanzo hicho kimoja tumeshakusanya shilingi bilioni 2.8. Tofauti yake ni bilioni 2.2. Mimi na wewe tujiulize, bilioni 2.2 zilikuwa zinakwenda wapi? Sikiliza, unaweza ukajiuliza swali kwamba Mlimba, mbona hela hizo unatamka ni nyingi mno na hawa jamaa mbona hawana hela? Je, zilikuwa zinakwenda wapi? Sikiliza, mfuko wa mtu mwizi lazima uwe na matundu ya kuibiwa. Alichokifanya Isakwisa Lupembe, alichokifanya Mwakajoka, walipokuwa wanatuibia pesa hizo, walikuwa hawakusanyi ushuru huo kwa jinsi inavyotakiwa. Pesa zote sasa waligawana nusu kwa nusu. Mwisho wa siku mwizi lazima na mwizi mwenzie watuibie. Ndio mambo ya Songwe. Tafasiri yake sasa, hawa jamaa hawafai hata bure. Nasema haya, nimemwambia Mwakajoka apande kwenye jukwaa, nimemwambia Isakwisa apande kwenye jukwaa anijibu Mlimba kama anasema uongo, lakini ameenda kwenye jukwaa la redio, mwisho wa siku anaenda kusema kwamba gharama za maisha zimepanda, ndio maana yaani baraza la madiwani la sasa limekusanya hela nyingi ukishindanisha na baraza lile la mara ya kwanza. Huu ni upumbavu kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe wana Tunduma, baraza hili la Chama cha Mapinduzi mnaloliona limefanya kazi kubwa, na ndio maana kila diwani anakaa kwenye jukwaa anazungumza miradi ya maendeleo kwenye kata yake, kwamba pesa hizo wamekusanya, wanazitumia, wanatoa maendeleo. Mwisho wa siku tunakuja kunufaika wote na kodi ya serikali. Lakini mara ya kwanza walikuwa wanajinufaisha wao wenyewe, lakini ninyi wenyewe ni wana Tunduma. Nani hapa au diwani gani wa chama kile alikuwa anafurukuta kwa Isakwisa Lupembe? Isakwisa Lupembe akiwa ameshasema yeye ndo aliyekuwa DC, alikuwa mkurugenzi, alikuwa mbunge, alikuwa mwenyekiti wa halmashauri kufanya maamuzi. Kwa hiyo niwaombe hawa jamaa walifanya wizi kweli kweli, lakini baraza hili limesema no, lazima tunachokikusanya kiende kitoe maendeleo kwa wanatunduma. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu, hawa jamani kuwakataa 100%, na wakati mwingine nimejaribu kuwasaidieni mawazo hawa jamaa Chadema. Nimewaambia hivi, shemeji yangu Mwakabanje kweli kabisa Mungu anamtumia katika kinywa chake cha kuweza kuhubiri Injili. Ni wazi kabisa, kila mtu anajua, na mimi Mlimba anajua, lakini bado nazidi kujiuliza kwa Mwakabanje, pamoja na jinsi Mungu anavyomtumia kuhubiri Injili, aje kwenye jukwaa la kisiasa, kwa sababu ni mwanasiasa mwenzangu, aje anijibu kwa nini anaambatana na watu ambao wanamzaa kiasi hiki. Maana yeye anahubiri huko, kila gari likipita anasema na kuwepo Mwakabanje msema kweli, anajiita yeye ni msema kweli. Sasa aje anijibu kwamba yeye kweli ni msema kweli, anatamka yeye, lakini aje anaambie, aseme ukweli juu ya wizi aliyofanya wani Mwakajoka, aseme ukweli juu ya wizi aliyofanya Isakwisa, aseme ukweli, maana huyu ndio mwenyekiti wake. Isakwisa ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Songwe, lakini yeye Mwakabanje ni mwenyekiti wa jimbo la Tunduma wa Chadema. Anaambatana nao, atajitenga vipi na dhambi hii? Ni heri kuwa baridi, ni heri kuamua kuwa moto. Hii hadithi ya kwamba magugu na ngano vyote kutoka pamoja, Mwakabanje anajidanganya, anajichafua yeye mwenyewe. Na kama kweli yeye ni mkweli, aje asimama kwenye jukwaa, aje ayakanushe haya. Ndugu zangu, Nawaambia kitu ambacho nakifahamu na kina ushahidi, na wanashindwa kuja kupanda kwenye jukwaa kuja kusema, kwa sababu mikataba yote ninayo. Rafiki yangu, mimi ndo mwenyekiti wa halmashauri, naenda kuchoma mikataba pale, wakisema uongo na kuja kuambieni, oneni mikataba hii waliosaini, na waambieni oneni na pesa hizi waliokwenda kukusanya zote wote. Kwa hiyo nawaambieni kitu ambacho nakifahamu, na ndio maana nawaambia kwamba hawa jamaa hawafai hata bure. Kwa hiyo ninawaombeni wana Tunduma, wameanza wao mikutano, wamezungumza mambo ndivyo sivyo huko. Niwaombe sasa wana Tunduma, wapuuzeni hawa, wapuuzeni hawa, kwa sababu wanayozungumza sio yenyewe. Maana wamepanda wakati fulani kwenye majukwaa wanasema Mlimba na koroma, Mlimba analala usingizi, baraza la madiwani analala usingizi. Sasa najiuliza Mlimba, baraza hili ambalo linakusanya shilingi bilioni 13 inalala usingizi, lakini wao wamekusanya bilioni 4.9 ndio walikuwa hawalali usingizi. Kweli kabisa wa jamaa ni wezi, ni majambazi, hawafai hata bure. Kwa hiyo niwaombe wana Tunduma, haya ninayozungumza ndiyo niliyeshika hatamu ya halmashauri yenu, ndiyo mwenyekiti wenu wa mji wa Tunduma, na waambieni haya ili sasa tuweze kuelewana. Lakini kuna jambo lingine nimalizie kwa kusema, huyu Isakwisa ndiye aliyekuwa wakala wa kujenga vyoo. Alijenga choo kimoja hapo nyuma ya Mweleve, mnakitumia hapo akina mama hapo hapo kwenye hili soko, amekijenga hicho choo kwa shilingi milioni.